Karibu mtazamaji katika kuangalia makala hii fupi inayozungumzia juu ya namna ya ZIDO inavyoweza kuwafariji yatima huko Micheweni katika mkoa wa Kaskazini Pemba. Ungana nasi hadi tamati ya makala hii. Huruma inatokana na imani, na imani ndio msingi mkuu wa dini ya Kiislamu. Hivyo katika dini tumehimizwa mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kuhurumiana, kusaidiana kwa hali na mali, kwani Muislamu ndugu yake ni Muislamu mwenziwe. Hivyo katika mzunguko wetu wa maisha umekuwa ukikumbana na mambo mengi katika mazingira yetu tunayoishi. Wengine ni masikini, wengine ni wagonjwa, wengine ni yatima na wengine ni wazee wasiojiweza. Hivyo kutokana na msingi wa dini yetu tunapaswa kuoneana huruma watu hao na kuwa nao bega kwa bega. Na leo basi katika makala hii fupi tunawaangalia watoto yatima. Yatima ni yule mtoto aliondokewa na wazazi wake wawili au mmoja wao. Huyu ana haja kubwa ya kuonewa huruma, kusaidiwa na kuongozwa tangu udogoni na kufunzwa adabu na tabia njema. Na ikiwa atakosa haya, bila shaka atainukia katika tabia mbaya na atakuwa na mtazamo wa chuki kwa jamii yake kwa sababu ya kumtupa na kumdharau. Ili kunusuru hilo, Ustadh Hamisi Mbwana maarufu Maalim Mkongwe kutoka Micheweni, yeye kwa upande wake ameamua kuwaweka pamoja baadhi ya yatima kwa kufungua kituo maalum cha watoto yatima na kuwahudumia kwa hali na mali, huku akichukua juhudi ya kuwafunza dini yetu ya Kiislamu kwa kuwasomesha Quran pamoja na mambo mengine ya dini kupitia hapo hapo madrasa. Katika kumuunga mkono Ustadh Hamisi Mbwana, wadau mbalimbali wamekuwa wakijitokeza katika kuwasaidia na kuwafariji watoto hao. Jumuiya ya Kimaendeleo ya Kimataifa Zanzibar ZIDO ikiwa chini ya rais wake Bibi Rehana Meral kutoka Canada na Bwana Makame Ramadhan mkuu wa ZIDO hapa Zanzibar, imeweza kuwatembelea watoto hao huko Micheweni na kula nao chakula cha pamoja pamoja na kutoa zawadi mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchele, unga wa ngano, maharage, sukari, mafuta ya kupikia na sabuni. Zawadi nyingine walizopewa watoto hao ni uniform za skuli pamoja na mikoba na mabuku. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, Bibi Salama Mbaruk Khatibu, ambaye alikuwa na haya ya kuzungumza.
Mwenyezi Mungu awalipe na wao pale palipopungua, awajazie kwa kila pale ambapo wanapahitaji, lakini awazidishie kwa kila ambacho wanakiona kwamba hichi ni cha heri, basi Mwenyezi Mungu awape bila ya shaka ya aina yoyote. Tuchukue fursa hii kuwashukuru sana jumuiya ya ZIDO, hasa ndugu yetu Rehan kwa kuamua kwa maksudi kuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia watoto hawa yatima. Tuseme tu kwamba jumuiya ya ZIDO imekuwa ikifanya hivi tokea 2018 katika wilaya yetu ya Micheweni, lakini na kwa hili ambalo wamelifanya hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah ala kulli hali. Na sisi tuseme tu kwamba tunaombea Mwenyezi Mungu awajalie sadaka hii basi iwe ni sababu ya kuipata pepo na iwe ni sababu ya nyinyi kuweza kufanikiwa katika vikwazo vya aina yoyote.
Hizo zilikuwa ni nasaha za mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Bibi Salama Mbaruk Khatibu, ambapo pia mkuu wa nyumba hiyo ya yatima huko Micheweni Ustadh Hamisi Mbwana naye hakuacha kutoa shukrani zake kwa ZIDO.
Kwa mara ya kwanza au ya pili kuona kama nimefikiwa na ugeni kama huu, lakini huu ugeni wa leo ni mkubwa kushinda huo uliopita siku nyingi kabisa. Kwa hivyo mimi nitoe shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu kuona kama nimefaidika au tumefaidika kuhusiana na watoto wetu mayatima, kwa sababu kuna changamoto kama tunazozitoa au tunazozijua, upande wa chakula, upande wa nguo, upande wa viatu. Kwa hivyo kwa kweli tuseme kama tumefarajika, kwa sababu mwanzo wa Waswahili wanasema mwanzo ni mgumu. Kwa hivyo huu mwanzo tunaoona, tuna imani kama patakuja faraja kubwa sana. Vitu tulivyopokea leo ni mabegi, mabuku, mchele, sukari, unga, mafuta na vitu vingine ambavyo kwa viko kwenye mapolo sivifahamu, lakini ni chakula na imani ni chakula. Toa wito wangu ni kusema kama watu wanacho cha kutoa, wako wafadhili mbalimbali kutoka mbalimbali nchi mbalimbali, hata hapa kwetu Zanzibar.
Wako wafadhili. Kwa hivyo waige mwendo wa wenzi wao wanaosaidia watoto mayatima au watoto maskini katika mitaa.
Mtazamaji, kituo hiki cha yatima kina jumla ya watoto 90 ambao wapo katika madrasa hiyo, na wale ambao wanaishi na kupata huduma zote hapo ni watoto 50 ambao wote ni wanaume. Ni imani yangu kwamba kila ambaye ataguswa na watoto yatima, na si hawa wa Micheweni tu, lakini hata wengine, basi hatosita kutoa msaada wake kwa yatima, kwani kumwenzi na kumsaidia yatima na kumpa faraja ana fungu kubwa kutoka kwa Mola wake. Bila shaka kila mmoja anahitaji kupata fungu hilo na kwa kupata radhi za Allah. Hivyo kumbuka, kutoa ni moyo na si utajiri. Na kufikia hapa basi hatuna la ziada. Usikose kuungana nasi tena katika makala nyingine kama hii. Ni Khadija Kombo. Kwa heri.